Iko Nini?
Episode 94. Na the year 1994 ilikuwa like the year when one of the hip hop classics was released. Hip hop classic yenyewe ilikuwa Illmatic. So when you think 94, you think Illmatic, si ndio?
Yeah.
Na hii episode yetu inaenda kwa Illmatic juu tuko na one of the dopest MCs from the 254.
Yeah.
Anajiita Kaa La Moto.
Yeah.
Kani aje?
Yeah. Na, Mungu anasaidia mzee.
Yeah.
Yaani Mungu anasaidia sana. Me being here ni furaha tu.
Yeah. Yeah.
Ni furaha na mkuu kabisa.
Yeah. Alafu kaa ndio mse wa kwanza kukam na nini hapa jo, 'cause unacheki mpaka tuko na merchandise ya kanene.
Mpaka tuko na Iko Nini?
Oh.
Merchandise kila mahali.
Yeah.
Merchandise in the building, man.
Yeah.
Yeah, si ndio? So ukitaka merchandise unajua vile utabaki to hit up.
Yeah. Kabisa.
Hizi ni so sita peke yake, si unajua?
Afu ni nzuri sana.
Yeah, ukikujia South Sea unaweza ichukua na Songovo jo.
Ni nzuri sana. Yeah.
Yeah, lakini sasa tunaenda ku have session na Kaa, nataka tubonge juu ya vitu mob kabisa.
Yeah.
Na inamaanisha tunaenda kuchambua kama karanga, si unajua? So this first hour iko sponsored na msee anaitwa Okeno Maranga, na session ikiwa sponsored na Okeno Maranga, stories tunazichambua kama karanga.
Yeah.
So kitu moja kabla hata to get into the artistry, kuna tunataka kuelewa.
Nice, nice. Yeah. Yeah.
Mi na Zack tukikam place kama Coast tutaitwa watu wa bara. So hii slang ilitoka gapi?
Ndio.
Hii kuita wase wa Nairobi, wakati wase wa Nairobi ama ni wase wa nje tu ya Coast?
Unajua coast inaanza kuanzia Voi pale.
Yeah.
Voi, the Taita Taveta, kwenda mpaka Lungalunga, boda ya Kenya na Tanzania upande wa chini, na pia vile vile kwenda mpaka Kilwa huko, alafu pia kurudi juu hivi unaenda mpaka kwa ndugu zetu wa Lamu pale, ushaona?
Yeah. Yeah, yeah.
Hapo ndo coast ilipo.
Yeah.
So wa coast, watu ambao wanaishi kando kando ya bahari Hindu.
Yeah.
Bahari Hindu ni Indian Ocean.
Yes.
Ni watu fulani ambao wenyewe binafsi wana utamaduni wao wa lugha ya Swahili.
Yeah.
So wakiita mtu mbara ama mtu wa bara, inamaanisha tu pahali ambapo sio pwani.
Yeah, yeah.
Sio pwani ambao mwisho wa pwani ndio inaanza bara.
Yeah.
Sasa bara watu wakaja kubadilisha tena kwa lugha wakaifanya ni ocha ama ni nyumbani ulipozaliwa ama rural, lakini kiukweli bara inamaanisha kwa
Yeah. Yeah.
Yeah.
sababu ni bara ya juu,
Yeah.
Yeah, yeah.
bara ya pwani.
'Cause mi nikitoka TZ
Ndio.
Yeah.
nilikuwa najua kwa sababu TZ zinakuwaga mbili.
Yeah.
Kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Visiwani, ambao visiwani Zanzibar, Pemba, Unguja, yeah.
Visiwani ni akina Zanzibar na Pemba huku Unguja. Alafu bara sasa ni Dar es
Yeah.
The Dar es Salaam kuja juu mpaka Arusha, yeah.
Salaam kuja juu. So vile nilikuja huku nikasikia watu wa bara.
Na hii yote actually nikikusaidia, hii yote ilianza, unajua kuna kipindi fulani nyuma kulikuwa na yani, na ni historia hiyo actually kwamba wapwani ama wa coast, watu wa pale walikuwa waliishi miaka zaidi ya elfu ya elfu miaka, ambao walikuwa more civilized kitambo, kwa sababu Kenya hata kuitwa Kenya ni the 1920s, unaona?
Yeah, yeah. Yes, yes. Yeah, yeah, yeah.
Ndo inajulikana kama nchi. Mwishoni ilikuwa ni miti tu na sehemu fulani ambao wanajificha wapiganaji kama Dedan Kimathi, peace to their soul rest in peace, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini chini kule watu walikuwa tayari washapata wageni Wahindi washakuja, the Persian, the Wareno ambao ni Waportugali wale, watu kama wa China wameshakuja zamani, ma explorers, unajua hizo zote ilikuwa ishafanyika.
Yeah.
Alafu tulikuwa tuko under protectorate ya Waarabu, the Sultanism, kuanzia Zanzibar, Kilwa kuja mpaka Mombasa, mpaka Lamu.
Yeah. Yeah, yeah. Yes, yes.
So wale tayari walikuwa tayari ni matajiri kikwao, watu waliishi kule zama hizo. So ikaja miaka fulani, ikaja wakati wa sasa kama nchi inataka kujileta pamoja, ambao nikisema nchi ile ilikuwa ni nchi kivyake.
Yeah, yeah.
Historia ilikuwa ni nchi kivyake, ambao nchi kivyake hiyo kukawa na waandishi wa vitabu, ma scholars nini tayari.
Yes, yes, yes.
So ilipokuja sasa masuala ya kwamba na Kenya inataka kuwa moja, ijiunge, isiishie Mavoi, ijiunge mpaka na wa chini kule, ndio ikaja masuala ya watu wakasign treaties zile, ushaona, ambao sasa Waarabu walipoiacha ile wakaiacha kwenye British, sio? So walipoiachia hivi ndio watu kama kina Ronald Ngala. Kuna ngoma moja nilisema tuna laana Ronald Ngala kwa sababu jamaa alikuwa msomi sana, na siwachekeshe, yeye ndo one of the reason kwa nini wapwani hawataki kuongozwa na wasomi. Nisiwachekeshe. So hata mkisema hawa ndugu zetu kina sijui nani the governors wana madii, basi ni furaha kwa mpwani, kwa
Yeah. Yeah.
Yeah, oh.
sababu hata sijui kina nani wale walikuwa mbunge wa Changamwe nini, watu hawajasoma soma. Tuliwahi kuamini kwamba wasomi wengi ndo walituuzia nchi.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
So walipowahi kuunganisha hii kitu, na kuunganisha ni kwa sababu wazungu walitaka, ushaona? Na ndo hata imetokea stories za 1956, mtu kama Queen Margaret yule amekuja amefanya watu mpaka akaweka horns. Unaona hii kitu ukienda Coast sijui kama nini ile, hiyo si symbol ya Coast ile.
Yeah. Yeah, hizo unajua hiyo kitu like sasa watu wa bara kaa sisi, hiyo ndio coast sasa.
Yeah, hiyo si symbol ya Coast. Sasa mimi
Nikifikaga Mombasa nione niko like nimefika.
hiyo si symbol ya Coast hiyo, sijui for Jesus, zile si symbol za Coast zile. Zile ni mabaki ya wakoloni tu, ushaona? So kama ile ilikuwa ile M, ile M ni Margaret. So ona imeenda hivi, imewekwa hivi, sijui hivi. Ile ni M, ni jina la mtu. Ile ni Margaret. Sasa watu wakabadilisha kaita sijui ni Mombasa, hati ni M ya Mombasa. That was Queen Margaret. Hata ipo video zipo kwenye YouTube nadhani 1956.
Yeah. Oh, ile nini, ile zile tusks zinakuwaga zimetengeza M, zinakuwaga on both sides, eh?
Ile mapembe kabisa. So ile inamaanisha yule ni Queen Margaret ambaye alikuwa anapokelewa, ipo kwenye YouTube hizo vitu, ushaona?
Oh. Yeah.
So hizi ni shida moja kati ya vitu ambavyo viliwahi kuwa, ambao Ronald Ngala sasa kuja juu huku kubalisha yote ni serikali moja na watu kupata uhuru pamoja na vitu kama hivyo. Ikabaki kwamba wa Coast kule waliamini baada ya miaka kadhaa watawahi kuregeshiwa sehemu yao. Unaona, ilikuwa tunaongeza ili tupate nguvu kwa pamoja, tumuondoe mzungu.
So hiyo ndio kitu interesting, like ile time nilikuwa na research juu hii show, nilikuwa hiyo ni kitu moja nilikuwa naogopa like hey, kaa akikuja hapa watu wamezoea kumuuliza vitu zingine za ajabu, mi nimuulize juu ya history ya Pwani si Kenya.
Yeah. Yeah.
So iko hapa, lakini before tufike hata hiyo level nataka tubonge juu hii. Kuna kitu umesema interesting sana, ile hampendi wasomi.
Yeah.
Watu wana feel Ronald Ngala alisell out aje? 'Cause nikaa alisell out, eh?
Asi wao si ni ndo the Legisco nini wale waliwahi kukaa pamoja wazee wale wa baraza na kufanikisha jambo.
Yeah.
Lakini pia mbali na hivyo pia ilipokuja kwamba ndo sasa nchi inataka kuongozwa, ndugu yetu alikuwa ipo jela, historia ipo wazi.
Yeah. Yeah.
Babake baba fulani wa nchi hii, au sio?
Yeah. Yeah.
Alikuwa yuko jela, alikuwa amebaki Ronald Ngala na Oginga Odinga, kama sijakosea, sio?
Yes.
Na ilikuwa ni sahihi tu akae mmoja, lakini kwa kuwa Ronald Ngala ana huruma ya Mkosti, unajua Wakosti sisi tunaumizwa na watoto wa pwani, huruma yetu, ukarimu mwingi ndio ulituponza, the hospitality nyingi hiyo ndio wazungu wanakuja wanachukua dada zetu, sijui mali zinachukuliwa, unajua tunabaki kupiga picha baharini sisi, ushaona?
Yeah. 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 Yeah.
So ndio vitu kama hivyo. So Ronald Ngala, yeah.
Leo hata nikuinterrupt. Leo inakuwa a lesson in Swahili.
Kabisa.
Yeye ni bamba je, piga picha bahari.
Ronald Ngala sasa simebaki na hizo tu. Vijana wako busy kusoma Kiingereza ili mradi watoke na Mjerumani, waondoke kwao, unajua kitu kibaya sana.
Yeah.
So ikabidi wamgoje yule jamaa. Jamaa alipokuja, tunajua historia, sisi ni watu wengine kusema ukweli. Jamaa alipokuja alikaa yeye akasikia utamu wa andazi, hakutaka kuondoka tena. Na hiyo ndio moja kati ya vitu, mimi ndio mmoja kati ya watu niliwahi kusema ndugu zetu wa Luo na ndugu zetu wa Pwani wamekuwa na hiyo sana.
Yeah.
Hata huyu ambaye anataka kujaribu kuwa rais sasa hivi, hiyo bado ndio inamfuata.
Yeah.
Ni kama zile stories za we have the curse of Abel, the curse of Cain, sijui.
Yeah.
So ndio hiyo sasa. Sasa Waluo inawabeba, unaona wanajaribu sana. Raila aweza kuwa hata alishinda wakati fulani, lakini haiwezi kwa sababu hamfai kuwa nyinyi, unaona. Wapwani hata mfanyeje, nyinyi bado ni watu wa chini, unaona. So bado yani mimi ni mmoja kati ya watu naona bado kutakuwa ana hata hiyo tunaingia kwenye siasa sasa.
Yeah.
Hata inapokuja hivyo unaona shaba yule mzee pia atakalishwa nje, unaona? Kwa sababu kuna hiyo yani imepita kwa decades fulani nyuma, unaona?
Yeah. Yeah.
Na hapo ndo ina story za pwani sio Kenya. Sio kwamba tu watu wanaisema kwa ubaya, wanaisema kwamba pwani ilikuwa ipo tayari na kila kitu zamani tayari na the 18th century.
Yeah. Yeah, 'cause
Pwani ilikuwa inajielewa, ina pesa yao. Pwani ilikuwa na makao kuu, pwani ilikuwa na lugha. Unajua wanakuambia ufanisi wa sehemu ni lugha. Sawa?
Yeah.
Kiswahili pale ilikuwa kimeboreka kabisa. Unaona kinaenda paka chini huko Zanzibar nini. Alafu kulikuwa kuna majengo kule alikuwa hiyo ni moja kati ya watu, nadhani kujibia maswali yako mazuri. Ni moja kati ya vitu nilikuwa umeniambia hapo kwamba kwa nini nahisi kwamba wapwa wanaitwa Wako lazy. Sio wako lazy mzee. Kulikuwa kuna utajiri.
Ah, zizi, tuende pole pole.
Kulikuwa kuna utajiri, ndio nakujibu. Kulikuwa na utajiri tayari.
Tusiweke, yeah, tusiweke kila kitu pamoja. 'Cause hata nini, kitu moja na nafaa kutake opportunity, mi ni msee mumekigi jokes mingi sana za kipumbavu hapa kwa Iko Nini, na before Iko Nini kuna jokes mingi sana tulimekigi time za raia, mi na Rapture, na one on the only jokes nishai regret.
Yeah. You okay?
Mi nimedu jokes mob zile zimekasirisha watu.
Kachi watu
Hata majuzi Lilian whatever alikasirika na sisi, but my only regret ni vile tulihandle story ya Pwani si Kenya, mi na Rapture, 'cause we knew what the people were going through, we knew what it meant, but tukimake jokes, tulimake jokes juu ule msee, kuna msee alikuwa tortured kabisa, alikam kwa kamera, alikuwa tortured.
Yeah. Nani?
Nakumbuka at some point ilikuwa zizizi msee wa Coast.
Matiba.
At some point, was it around 2012 20, kuna time hiyo movement ya Pwani si Kenya ilikuwa big kabisa.
Okay. Oh, funny thing, hata nakaa pia nicheke kidogo. Ujamaa wa MRC.
Obuda alikuwa anaitwa nani? MRC,
Unajua ni hiyo story hiyo ni sawa na, man, sasa tunarudi kwenye consciousness hapo. Hiyo story ni sawa na hiyo, yani ni vizuri kwa sababu hizo ndio vitu ambavyo naandikaga.
Tusijali jo. Yeah.
Alafu tunashikwa lakini tunaachiwa baadaye.
Mi sitaki
Tunashukuru.
Yes.
mi hata kuachiliwa baadaye sitaki.
Mimi ruksa leo kushikwa kwa sababu nishaishikwa sana. Na huwa namwambia hata kaka yeye alishikwa, watu wakaposti wakajua.
Yeah.
Si tumeshikwa na watu hawakujua. Ina maana tungepotezwa na ikaenda.
Yeah.
Point ambayo nipo ni sawa na huyu
Huo mzee wa MRC alikuwa anaitwa nani?
alikuwa anaitwa Mwa Pombe, something to do with pombe pombe hivyo.
Bado iko live ama?
Yupo alive, lakini sasa funny thing ni kwamba mnafanya movement alafu baadhi yenu ndo mna sell movement.
Yeah. You happen.
Ni sawa na watu
You happen.
harakati ilipokuwa watu walilala, sasa wameamka wanavaa nguo za Che Guevara.
Yeah.
Line ya kamaa peace kwa jamaa. Aliwahi kusema hiyo intro.
Yes.
So ni sawa na pia huyu Babu Owino kudona DJ, alafu baadaye DJ anapewa mpunga, ananyamaza anakula mpododo vizuri tu.
Yeah.
Ndio kama jamaa walifanya ma movement kupiga maasira, watu wakaenda paka nyika huko, wakaenda kula madude kama vile the Kaya Bombos back in the days, unaona watu wakae sijui vipi, vita vikubwa nini, lakini haikuwa kubwa sana kwa sababu wanakwambia watu walikuwa washauza ramani.
Yeah. Yeah.
Unaona, siri za jeshi zilijulikana. Unaona, wewe unaingia vitani lakini kabla hujafika vitani silaha zote hazifanyi kazi. So that's the funny thing.
Yeah.
Jamaa aliwahi kufanya ma movement zake, lakini mwisho wa siku akaitwa vizuri, kapewa chambi chambi, kakalishwa Nyali vizuri, na the history ikaisha tu hivyo.
Lakini before alishwa alifinywa.
Ya sasa kufinywa si ndo kunyamazishwa?
Yeah.
Sasa unataka kuniambia kunyamazisha mtu wa kufinya ndo kuvunja harakati nzima. Movement inanyamazishwa na mtu mmoja kweli?
Yeah, haifai, haifai, haifai.
Hapo. Unaona? So hiyo ndo ilikuwa failure ya hata hiyo kurudi tena hiyo Pwani si Kenya.
Yeah. Yes.
Because mimi nimekaa kwenye maisha ya kusema it's only one country. The only thing ni kwamba kulikuwa na ugao wakati fulani na matatizo yalitokea, na wanahisi mtu mpaka sasa akihisi Pwani si Kenya ni kwa sababu ya hapati ile resources za kutosha.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano sasa, pale kuna poti pale, sawa? KPA, sio?
Yeah.
KPA watapata wabara kazi ambao wana vyeti vyao, alafu wenye vyeti pwani wasipate kazi pale.
Yeah.
Kuna sehemu nyingi zimebinafsishwa pale. Nikisema binafsishwa ni matajiri walikuja wakanunua alafu akaacha vile vile.
Yes.
Mfano kama koroshoni.
Yeah.
Korosho ni hizi mabibo, hizi
Nini? Cashew nuts.
yeah. Sawa?
Yeah.
Kulikuwa na kampuni kubwa inaitwa Mkoroshoni. Ilikuwa inapatia vijana ajira, kazi.
Yes.
Lakini jamaa wakaiuza ile mbali tu ili watu wakaa bila kazi. Ni sehemu tu na Aramisi na sehemu zingine nyingi. Mpaka sasa poti kutoka hapa kupelekwa Naivasha ni story hizo hizo. So ukiona mkosa na amekasirika, sasa Pwani si Kenya inakuwa kama makasiriko ya mpwani kusema hii si Kenya ndio maana wanatufanyia hivyo. Ama pia mbara kusema tutafanya hivi kwa sababu kule sio Kenya. Ushaona? Nyinyi mnatumia pesa zetu lakini sio zenu.
Yeah. Okay.
Ushaona?
Yeah.
But kiukweli matatizo hayo yote yanarudi hapa. If we needed so much to stand up with Pwani si Kenya, ingetokea na watu, the community, not the leaders, viongozi ambao wako kwenye payroll ya serikali.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Alafu hiyo contract ilikuwaje? 'Cause I remember ile time wakiongea walikuwa wanasema kulikuwa na a certain contract between the Kenyan government and the coastal people and the Kenyan guy. I think kulikuwa mna Coast ikuwa inafaa kuwa part of Kenya for 50 years, then tujitoe.
Yeah, after that imeisha.
So
Si hatu kujitoa, watu waweza jitoa ama waweza ni kama contract tu wakarenew tena, ushaona?
Kurenew.
'Cause hizo contracts, kitu moja, the common factor hapa ni the British. The British wako full of shit, because the same sort of contract ni the same sort of contract walifanya na Hong Kong.
Yeah, Hong Kong.
Yeah, unacheki?
Yeah.
So wakachukua Hong Kong, alafu wakaambia Hong Kong, mtakuwa independent till 2047, and after 2047 mnaweza decide kama mtajoin China. As soon as walitoka, the Chinese wakakuwa like, "What the fuck, si tuna take over the country."
Yeah. Bas, that's what happened pia.
Unacheki? So hii ilikuwa inafaa kwenye after 50 years.
Yeah, safu kitu kama hicho after 50 alafu basi.
No.
Lakini ilipita kitambo, kitambo sana.
Na hiyo 50 ilisha. Yeah.
Ilisha kitambo sana kwa sababu toka imesainiwa hiyo kitu mpaka sasa hii ni zaidi ya miaka hata inafika 60 nadhani. Ushaona? Na nadhani ni kwamba alafu sehemu yenyewe ni the 15 kutoka baharini mpaka sehemu ya nje.
Yeah.
Lakini kikubwa mimi naweza sema ni kwamba haya yote yaliandikwa, haya yote yaliwekwa chini, unaona. Mwisho wa siku tunaweza kuishi tu kama Kenya ni moja, kusiwe na mgao. Kama vile kwa sababu mgao ndio ulifanya Tanganyika kugigawanya Zanzibar sijui
Yeah.
Zanzibar.
na Tanzania, ushaona.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tuseme ukweli tu, tuseme ukweli, dunia ilivyokuwa sahihi.
Yeah.
Huku juu Kenya wamejaribu sana kudidimiza biashara kubwa za kule chini, ili mradi ile isijitegemee.
Yeah.
So ile ilipoachwa imeachwa kama hawara, ameachwa kama beach.
Yeah.
Ndio maana nasema I have a beach in the beach. When I talk about my coast space. Unaona?
Yeah.
Sasa yule mtu yote akitaka anaingia, anafanya mambo yake, anatoka.
Yeah.
Ndio maana utaona Mpeketoni sijui kuliuzwa kule. Ndio maana utaona coast kuna land kubwa, lakini bado kuna plantation za wazungu, sijui mavipingo ridge, sijui ma sisal zote watu wana own wazungu. Wahindi wana maduka kule, wapwani wamekaa tu, unaona? Sijui Waarabu ndo wanamiliki sijui nini, unaona? Yani vitu kama hivyo. Alafu pia mwisho wa siku nadhani government pia ilichangia pakubwa sana, na iweka wazi tu, unaona? Sababu mimi ni msema ukweli, japokuwa ni uchungu.
Yeah. Hii ni Iko Nini.
Yeah, iko nini kwani?
Iko Nini. Yeah.
Walifight sana unajua ukisha disable mtu afu mwache hai, huwa ni bora tu angefariki kabisa, unaona? So that's what they did in Coast. Trust me, that's what they did and that's what they are doing.
Yeah.
Everything, resources, kila kitu kimaendeleo na kila kitu. Kwa mfano VOK ilikuwa Coast, lakini VOK wakatolewa watu kule, land imebaki pale pale, sehemu imebaki kama kumbukumbu, ikarudishwa ikaja juu huku, ndio ikawa nini, the KBC's thing, sio the Mbotelas, the nini, wakaja huku, sawa?
Yeah. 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 Oh, sikuwa najua ilikuwa hivyo.
Yeah, that's the stories, man.
Ina make sense 'cause kuna time kuna shindwa kwa nini wase wengi wanawaka KBC walikuwa na ile Kiswahili perfect.
Yeah. So yeah.
Unotice hizo siku za kina
Yeah. 'Cause mi sikuwa naonanga difference.
Unadhani hiyo moja tu?
Nikisikiza KBC ni kwa TZ.
Yeah.
Yeah.
Sikuwa na notice kuna difference kati ya Kiswahili yao na
Voice of Kenya ilikuwa iko pale tu.
Yes.
until nikuje Nairobi.
Yeah.
Sasa pale imebaki kwa stage.
Ndio kasikia yetu.
Yeah.
Nikasikia hiyo.
Sasa Mombasa sasa hivi VOK imebaki kwa stage tu. Kama unaenda Hadija hayo, Hadija Primary ndio imekuwa tu kama stage.
Yeah. Yeah.
Oh, VOK, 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 hamna kitu tena.
Oh, yeah.
Watu kama mfano sasa hii Nairobi watangazaji wengi wanatoka kule chini. The media anchor wote hao mapresenter wakubwa wakubwa wanatoka kule chini.
Yeah.
Waswahili wanatoka kule chini. Sijui biashara nyingi unaweza shangaa hata haziko kule, ziko hapa. Ndio hatukatae kwamba ni capital city, sawa.
Yeah.
Sorry, lakini kungekuwa na mfumo wa kwamba kila mji kuna mabwenyenye na kuna watu wana run biashara zao pasi na kuja kutoka kwenda capital city.
Yeah. Yeah.
Ingekuwa kila pahali kuna mafanikio.
Yes. Yeah.
Lakini kijana wa sahii ananitazama hapo kutoka Bombolulu, Kisauni ama wapi, yeye anajua anangoja tu amalize form 4 zake, apige ma high school yake. Kama ni kwanza ni mwanamuziki anajua kabisa atapiga piga arudi aje huku. Ushaona? Media zote zilipotezwa kule. Media za kule kufika mwisho ni Voi, Lamu, Lungalunga, hazifiki huku juu.
Yeah.
So hata ukiufanye utakachofanya kule, lakini kama unataka kujulikana Kenya nzima, inabidi uje hapa.
Yeah. Lazima ukuje Nairobi. Sijaangalia hiyo point. Like for example, if a station iko stationed Nairobi, iko kila pahali, lakini iko stationed outside Nairobi, haikuagi Nairobi.
Yeah.
Hiyo ni upumbavu.
Hiyo kwa nini? Sasa umeona vitu kama hivyo, hiyo ni ujinga mwingi. Lakini sasa
Kuzingesaidia ku spread culture. Unajua hivyo?
thank you.
Yeah.
Like tungekuwa tunasikiza tuko like Wase wa nini wana reason hivi.
Mm.
Hata with that it would even help fight tribalism in some way, because nafanya culture is spread.
Thank you. Good. Good.
Lakini vile vitu ziko saa hizi, lazima kitu ikuwe Nairobi ndio ikuwe nje ya Nairobi.
Yeah.
Yeah. You know.
So hizo ndo vitu ambavyo bado zinarudi tu Pwani si Kenya, Pwani si Kenya.
Okay, sijaiangalia.
Unaona?
Yeah.
Kwa sababu sasa kule vijana kule wengi ni mateja. Ipo wazi tu.
Yeah.
Vijana wengi wamekaa wana kazi, wanakaa kwenye kupiga bao, kupiga miraa nini.
Mm.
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 Njia moja mnaweza walaumu, lakini ukiwa kwenye situation yao unaweza usijilaumu pia.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kama kuna upungufu wa ajira, hoja kazi ziko lakini ajira hakuna.
Mm. Mm.
Like kuna kazi nyingi sana
Mm. Mm. Hapo vile nimesema lesson ilikuwa hii Kiswahili.
lakini ajira hakuna. Ajira ni uwezo wa thank you.
Being employed. Yes.
Shona.
Ajira
Na watu wamesoma sana kule.
Yeah.
Watu wamekalia vyeti.
Oh, yeah.
Ndio maana kuna msemo mmoja alisema, kumbe ningejua dada leo kunambia angejua kwamba sio cheti, angekuwa amejitayarisha tu kutoa nyeti.
Mm, mm. Mm.
Unaona?
Mm, mm. Yeah.
Yaani angejua toka kitambo kwamba sio cheti, basi angekuwa amejitayarisha tu kutupatia nyeti.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu apige awe apandishwe cheo. Unaona?
Yeah.
Kule nikisema kule naongelea mji wangu.
Yes.
Naongelea sehemu nilozaliwa mimi na hata nikifa nitazikwa kule. Unaona?
Mm, mm, mm.
Ni sehemu ambayo kuna mambo mengi mazuri.
Mm.
Kama unavyosema, ukija ukichezwa, yani Nairobi ndio ikisikika pap ndio inatoka kila pale. Sasa kwa mfano Kaa La Moto ametoka kule na vikoi vyake nini, analeta culture Nairobi.
Yeah. Mm. Yeah.
Akija Nairobi ile culture ametoka pale na kama 10% anataka kuibeba vile.
Yeah.
Akija huko lazima ipunguze kwa sababu inabidi natumia vyombo vya dola vya wengine.
Mm, mm, mm.
Lakini kile chombo kingekuwa ninacho pale, ningekuwa naweza kukinadi ninavyojisikia.
Yes. Mm, mm.
Umeona, umesikia?
Mm.
So hizi ndo machangamoto ambazo pia ziko kule chini. So vyovyote vile huwa tunasema zinaeditiwa baadaye.
Mm. Yeah.
Unaona? But in real sense chini kule ni sehemu nzuri tu ambayo watu wanajaribu kujitafuta tu, ila pwani si Kenya inaweza kuwa ruksa, na pia Kenya ni pwani inaweza kuwa ruksa. Ina depend nani anasema hilo tamko.
Mm.
Ni sawa na mtu kunambia, ni sawa mtu kumwambia mwanangu noma.
Mm, mm. Mm.
Noma inaweza kuwa kwingine ni kubaya.
Yeah.
Lakini noma, noma.
Pia ni kuzuri.
So inategemea nani anasema na nani anasikia.
Yeah.
Anasemaje?
Ama tu vile pia Nairobi si tumia mbaya.
Yeah, but
Unasikia msee, iko nini ni mbaya? Meaning ni mbaya, bad. Ama iko nini ni mbaya, meaning it's good.
ni hot, ni kali.
Najua so na guess kuna hiyo jo.
Yeah.
But yeah, ni interesting. Alafu nini, vile tu nilisema like hii nini nataka tuchambue vitu kadhaa. Kuna hii story ya Mijikenda.
Ruksa.
So tukifikiria juu ya coast vile umesema kutoka Voi, Mombasa nini, the only communities waga hapo ni hizi Mijikenda, like the native.
Yeah. Not really, not really, not really.
Ni gani tena ziko hapo? Na Mijikenda ni gani?
Unajua, thank you, thank you, thank you.
Kuna tulisoma hiyo chuo.
Ah, achana na skuli mzee, skuli. Samahani, samahani. Nenda kaombe school fees zako. The history ambayo mnasoma skuli zimeeditiwa tu.
Yeah, tunaelewa.
Wameedit wale ambao hawataki mseme ukweli.
Hiyo ni the King James version.
Yeah.
Yeah. So the funny thing ni kwamba pwani kama pwani, jina lenyewe la pwani ni sehemu fulani ambayo kuna ukaribu wa maji, ushaona?
Mm. Yeah.
Na hususan haraka haraka huwa ni bahari, ushaona?
Mm. Yeah.
So kumaanisha hata ukienda huko Mali nini huko ma West nini Atlanta huko kando kando pia ni pwani.
Mm.
Cuba huko pia kuna upwani wake, ushaona?
Yeah.
So haimaanishi ni ile pale tu, ushaona?
Yes. Sasa nilikuwa nataka tuongee juu ya Mijikenda.
The Mijikenda. Mijikenda ni community ambayo ipo ndani ya coast, lakini si ati wao ndo wapo coast sana.
Yes.
Ila sasa story iko hivi.
Yeah. Yeah. Mm.
Zamani kabisa, niongelea zamani kabisa, nyuma kabisa, kuliwahi kuwa na hizi story nyingi nyingi, lakini story ambazo zipo sahihi na zipo kwenye vitabu vya historia, ushaona, ni kwamba kuna Wangozi, unaona?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wangozi ni lineage fulani ya Kiswahili.
Mm.
Lakini turegee kwanza, Swahili ni nani?
Mm. Mm.
The word Swahili ni nini kwanza?
Yeah.
Turegee hapo.
Mm.
Neno Swahili, Swahili ni neno la Kiarabu.
Mm.
Swahili.
Mm.
Swahili inamaanisha mtu anaishi kando ya bahari.
Oh, okay.
Short and clear.
Yeah.
So kitu wa Mswahili ni kwamba unaishi bas.
Kando ya
Okay.
So ina maana Mkikuyu, Mkamba akienda kuishi kando ya bahari ni Mswahili.
Mswahili.
Oh, okay.
Sawa? Lakini sasa hivi pia mtu akisema ukitoa Mswahili inakaa kama ni tusi.
Mm.
Ah, wewe ni Mswahili, yani unakaa lezi, lakini sio vizuri.
Yeah.
So Swahili liko hivyo. Lakini Chimbuko la Mijikenda lilitoka Shungwaya.
Mm.
Sawa?
Mm. Mm.
Shungwaya ni kama story fulani ya kufikirika, legendary. Like hakuna mtu anaweza sema hapa ndo Shungwaya.
Mm.
Yani hapa ndo Kariobangi.
Mm.
Shungwaya ni sehemu tu, yani iko hivyo, lakini hakuna exact location kusema hii ni Shungwaya. Ushaona?
Yeah, yeah.
Na walipokuwa wamekuja wanaanza kuja hivi, lakini kabla kuja hivi kule kutokea vita, kuna mzee mmoja anaitwa Ngiriama, ndo baba wa the nine.
Mm. Oh.
Anaitwa Ngiriama.
Yeah.
Ngiriama alioa bibi 9.
Mm.
So ina maana Kalamoto akiwa na Mombasa, akiwa na mke, alafu atoke aende Arusha na mke mwingine, naita oh jamaa naenda Arusha kwa mji wangu.
Yeah. Mm. Oh, okay.
Nikiwa Nairobi na mke nasema we leo naenda Nairobi kwa mji wangu wa tatu. So mji unatengezwa na mwanamke, the mother, au sio?
Mm, mm. Mm, mm. Mm.
So Ngiriama alioa bibi 9.
Mm.
Sawa?
Mm.
Bibi 9 hao wakawa wanaishi kwa amani tu.
Mm.
Wakawa na jamaa ambao ni mjakuja.
Mm.
Mjakuja ni mtu wa kuja.
Mm.
Mja ni mtu, mjakuja ni mtu wa kuja, alikuwa ni mlisha wa ng'ombe, mbuzi. Na wengine wanasema kwenye historia ni kama Moormas, kitu kama hicho.
Mm.
So yule jamaa akawa analisha pale nini, ikatokea time kukawa na njaa nyingi, ushaona?
Mm.
Kukawa na njaa nyingi, jamaa akabidi amtoe sacrifice yule mshikaji, kwa sababu hawezi toa damu yao wenyewe, ushaona?
Mm. Yeah.
Fanya sacrifice, wakamla nyama hivyo. So ni zamani sana lakini hiyo.
Yeah, yeah.
So ikatokea wale jamaa kauliza kijana wao vipi?
Yeah.
Yaani unajua Mwafrika mbona hajakuja huku kwa muda, ushaona?
Yeah.
Jamaa akasema na nini, labda alienda kwa kaliwa na simba na nini, ushaona?
Yeah. Yeah.
Watu wakatengeza basi shughuli na nini ili wakae kikao cha kutoa matanga na vitu kama hivyo, ushaona?
Mm, mm.
Kutoa kitanga, wanasemekana kuna dada wa mama hao ambao bibi za jamaa walikuwa wanapiga mvinyo, mmoja karopokwa, akasema tuko hapo lakini tumemla mtu wenu.
Mm. Mm. Oh.
Vita vikaanza.
Okay.
Vita vikianza haraka haraka purukushani na nini, yule mzee Giriama aliwahi kuuliwa akiwa bado yuko kule kule juu.
Mm. Mm. Mm, mm.
Wale bibi hawana makazi, baba amekufa, sio?
Mm.
Mzee amekufa, na hawa pia walikuwa na vimimba mimba vyao.
Mm.
Wakawa wanatoweka sasa kukimbia.
Mm.
Kukimbia kwao sasa, kila mtu akikimbia akikimbia akikimbia, anafika pale anachoka.
Mm. Mm.
Akichoka anajituliza hapo, ndo anatengeza sehemu.
Eh, eh.
So walitoka ule Giriama, ule mke wa kwanza kabisa alikuwa ni Giriama sasa si ndio mzee.
Yeah.
Sasa mke wa kwanza akasema mimi siondoki hapa, mimi nitabaki hapa hapa kwa mume wangu.
Giriama. Yeah. Oh, okay, okay, okay.
So yeye kizazi alichotengeza hapo ni Giriama.
Yeah.
Katoka mwingine akaenda sijui kama mfano chooni, ambao chooni kwa mara mbili ni chooni tu, ameenda kujisaidia.
Mm, mm. Mm.
Lakini wengine pia kwenye lugha ya kitambo inaitwa chooni, ni sehemu kwa cool fertile. So ameenda kutulia pale, amwambia vipi twenzetu?
Yes, yes.
Ah, mimi niko chooni. Ndo chooni.
Mm.
Ndo wachoni wakatokea.
Oh, okay.
Akarudi wengine wanaendelea bado.
Mm.
Jibane, ni Kiswahili tu jibane.
Mm.
Acha nijibane, nijifiche.
Mm.
Ndo jibana.
Mm.
Ribe, ndo ribe from Ndawa River.
Mm. Mm.
Shona.
Mm.
Ambao ni ribe, twaje, nitawalipa.
Mm.
Si mnatudai, tutawalipa sisi.
Yeah.
Ravai ni ravai, yani ra lakini inaila.
Mm.
Ndio maana kuna nadhani mmeelewa nimesema nini. Rai lakini na ra lakini na ila.
Ina ile.
Yeah.
So ndo majina kama Raila, unajua? Ni ra lakini na ila.
Yeah.
Metaphoric, not personal.
Yeah, yeah.
Sasa ndo hiyo
Yeah, yeah, yeah.
Ravai, ushaona?
Yes, yes.
Iende sijui Digo ilitokea, kulikuwa na fingo amebeba. Fingo unajua zamani ilikuwa kuna hizo madawa zao za wakizee.
Mm.
Alikuwa haifai kuvuka maji makuu, wakavuka hapo feri hapo Ibari hapo kwenda Likoni.
Yeah. Mm. Mm, mm.
Kufika pale ile chungu kaanguka Digo.
Mm.
Sasa ndio hiyo ndio Digo tayari.
Yeah.
Na vitu kama hivyo. Ndio maana mpaka leo watu wanaamini kwamba Digo ukienda sijui kuna waganga wazuri, sijui kuna nini, unajua kwa sababu ya itikadi kwamba walibeba chungu cha babu.
Yeah. Mm, mm.
Ushaona? Duruma ni nduruma. Hiyo nduruma hiyo, yani nduruma ile fujo zilizotokea kule, si uya, sirudi.
Mm. Yeah.
Sasa ndio ikawa Duruma. So haya ndio Mijikenda ilivyotengenezeka.
Oh.
Lakini ilikuwa wanaitwa watu wa nyika, hawakuitwa Mijikenda until the 1945, ambao sasa wazee wa kimiji, wa kinyika wakawa na mikutano yao, wanaitana tu, wanapiga mastori zao wazee, yani huyu Mkambe, huyu Mrabai, huyu Mduruma, huyu Mkauma, wanakaa tu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kile kikao wanajiita nini? Wanajiita miji
Kenda.
Kenya.
Kenda, kile kikao.
Yeah.
Si wale watu waliotoka kule, wale kwa Wanyika, watu kutoka nyika.
Ah,
Mm.
Sisi ni Wanyika, mimi ni Mnyika.
Mm.
So baada kutoka huko Mnyika, Nyika ni porini.
ah.
Sawa?
Mm.
Simba
Mm.
So kutoka huko kuja hivi sasa baada ya 1945 kukaa vikao vikao hivyo na nini, watu wanaanza kuongea mambo yao tu kama wazee.
Wanyika.
Mm.
Inakuja kwa popular, imetumika na Ronald Ngala.
Mm.
Alifanya Mijikenda ikawa popular, the name sasa, mpaka yeye ndo akachangia ikaingia kwa system ya tribe za Kenya.
Oh, okay.
Haikuwa hakuna Mijikenda before that,
Mm.
Mm.
the word Mijikenda, but ilikuwa kuna Wanyika, ushaona?
Yeah. Mm.
Sasa hapo tukiacha hapo, kuna sasa who are the Swahili, because kuna Swahili community ambao kuna Watangana, Wakilindini, Watakaungu, unajua watu kama
Mm. Yes. Mm.
Na hao watu wote ni kama wana share TZ na Kenya, si ndio?
Wakuze, waona, yeah, kitu kama hicho, kwa sababu majina wa Mvita nini,
Maanake kuna hizo zote. Yes.
Mm.
lakini sana sana ziko nyingi pale kule zilienda kama Wapemba zilienda baadaye, ambao Wapemba ni wanajiita wa kama sasa ingekuwa huku ni Wakariobangi,
Ah,
Yeah.
wa Dandora, yani hakuna kabila watu wanajiita Wadandora, not the
eh, ah,
Yeah.
Kikuyus, the Wadandora, wengine wa Umo, ushaona, wa Embakasi hivyo.
Yes. Mm.
So hawa sasa walikujaje hawa? Kuna story nyingi, ushaona, ambazo bado hazipo sahihi, zipo sahihi, lakini haraka haraka ni kwamba kulikuwa na Wangozi. Wangozi waliishi.
Mm.
Wangozi they are the first people kusema wametoka Shungwaya.
Mm. Mm.
Wangozi.
Mm.
Wangozi ni watu ambao wanavaa ngozi tu.
Mm. Mm.
That's the name. Ambao hao sasa, not the Persian, not the Arabs. Kama vile tumeambiwa sijui wakaja Waarabu, wakaja sijui Afrika ndo wakatengeza Swahili.
Yes.
No, kulikuwa na Wangozi.
Mm.
Ushaona?
Yeah.
Wao jamaa kukaa mji huu au ni walikuja kabla hata the Wanyika kuja.
Mm. Yes.
Ushaona? Ambao ndo maana kuna story ya Swahili iko zamani kabla the Mijikenda story.
Yeah.
So wale inasemekana haraka haraka kiapo walikuwa, lakini haikuwa na nguvu fulani hivi. So the Mijikendas, hawa Mijikenda, kukawa mfano kama kuna njaa ya magunia, kulikuwa na njaa fulani hivi ambao inabidi sasa unatoa mtoto wako aende kufanya kazi kwa watu fulani, alafu hawa warudi hivi, ambao sasa hapo ndo tunaongea sasa the comes of the Arab sasa, ushaona, ambao the comes of the Arab wanakuja hapa, walikuja tu na hali yao ya structure yao ya biashara, ushaona.
Mm. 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 Mm.
So akipeanwa mtoto aende kule, yule mtoto umempeleka kule kama charo, lakini kule ataenda kubadilishwa dini, atafundishwa dini ya Kiislamu, atafundishwa mambo mengi, alafu kwa kuwa anataka kujua kuongea the Mijikenda and the Arabic, ukijaribu kuungaunga inatoka lugha fulani kama mabaitul nini, yani zinapatana katikati, zinatengeza Swahili kama lugha.
Mm. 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 Yeah.
So yule mtoto akirudi huku ukwao kwa the Mijikendas, huwa mwisho wa siku hayuko kama alivyotoka huku kwa awali.
Mm.
Same to sisi tukipeleka watoto boarding, wakirudi wanakuwa tofauti.
Yeah. Yes.
So wanaitwa wajomba, wazomba, ambao wajomba ni wale walikuwa wanavaa viwalai vya hapa.
Mm. Mm.
Alafu anajua dini, ashajisomesha Kiarabu nini, yuko fluently. So akija huko anaona nyinyi ndo mmejisahau, mna mbona mpaka sasa hivi bado hamvai nguo, mnaacha matiti, because Mijikenda alikuwa tunaacha huko juu kabisa, tunaficha huko, ushaona.
Yeah. Yeah.
So hizo ndo historia za the Mijikendas and the Swahili. Lakini pia the Swahili community huwa haraka haraka katika uledi wangu wa kuelewa huwa nawaita kizazi cha Mijikenda.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna njia nyingine the Swahili wali exist bila kuingiana na Mijikenda.
Mm.
Alafu sasa baadaye pia kuna hizi stories za Waarabu kuja, sijui wa Persians nini, hiyo ni point nyingine pia.
Mm.
Yaani Swahili walitengeneza mara tatu. Kuna wale ambao wamezaliwa na Mijikenda kweli, kuna wale waliokuwa tayari hapa hapa na wakajiunga wakajiita Wangozi ndo wakajiita Swahili, na pia kuna wale ambao Waarabu walipokuja wakatangamana na wakaazi wa pwani pia wakatengeza Swahili.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Na sasa so hii language yenyewe, like tukitry kusema like the first time ilikuwa, 'cause Swahili ni basically ni Sheng fulani ya 'cause it's a mix of languages, si ndio?
Language ni hivyo tu.
Ilikuwa ni Arabic na hizi Bantu.
No, tuanze kusema Bantu before Arabic.
Yes, ni Bantu na Arabic.
It's African.
Yes, African.
Swahili is African.
Yes.
Ambao ni unajua sisi ndo tulikuwa tuko hapa.
Yeah.
So wao wamekuja.
Mm.
Hao wanataka kupiga mabiashara kuongea. Sisi tunaelewaje?
Yeah.
So hiyo kukosa kuelewa ndo tunatengeza lugha. So ambao sasa ni Waarabu walitumika, walihusika na watu kama Wareno ambao ni Portugal. Story kama meza, mahindi, yani majina ya Kireno.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, lakini nyingi ni Bantu.
Oh. Yeah, meza inamaanisha?
Yeah.
Meza pia inamaanisha meza?
Yeah, lakini sasa ni lugha ya Kiwareno.
Ndio nauliza, yani ni Kiportuguese.
Ni meza, eh.
Nikiambia
Meza.
nani Ronaldo hii ni meza atajua.
Yeah.
Oh, siko najua.
Vitu kama hivyo, sijui mahindi, yani kuna mambo mengi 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 hivyo.
Interesting. Yeah, mahindi na maize.
Of course, yeah, kwa sababu sasa alikuwa tupande maize, maize zilikuja tu.
Oh, damn.
Maize Afrika hatujaipanda maize kwa historia.
Ni interesting je.
Kuna vitu vingi ambavyo sisi tumevifanya kudhani ni sisi ndo tulianzisha, lakini kiukweli vilikuja na watu wengine.
Yeah.
Ushaona? Lakini sisi kuna vitu vingi pia tulivifanya vikaenda hivi, kama kusalimia mtu kwa mkono.
Yeah.
Hiyo ni si itikadi ya Mwafrika. Babako ulikuwa huwezi msalimia kwa mkono. Tunakumbuka zama hizo.
Yeah.
So hizi ni salamu za unyonge fulani, mashikamoo nini hivyo, unaona?
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini tusiende huko.
Yeah.
Lakini peace walisaidia kwa lugha na tunawapatia credit kwa hiyo, lakini ni kama 70% ni Bantu.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, 70% ni Bantu.
Lakini unajua nini, 'cause one of the things like, the older una get, ama the more information you get, you notice like all languages they share in their own way.
Yeah. Yeah.
That's why watu kaa sisi majuzi kwa tunazusha juu ya hii Shembeteng.
Thank you.
'Cause Shembeteng ita grow tu, 'cause languages will grow. Watu kila kitu huanza kama joke.
Of course.
Niko sure ukigo back in time hawa Ngozi watakuwa wanakasirika na hii kitu inaitwa Swahili. Watakuwa ni upumbavu gani?
Asante.
'Cause itakuwa ni lugha ya wahuni.
Yeah.
Lakini hawa wahuni ndio wanaenda wakiwa wazee. Then wazee before ujue imekuwa language.
Haraka haraka tu ni haraka haraka ningekusaidia tu.
Yeah.
Kama the word marikiti. Mombasa kuna baki kwa marikiti, sio?
Yeah, yeah.
Lakini the funny thing, ile neno ni market.
Yeah, yeah.
Mzungu anasema I want to go to the market. Mpwani ama Mijikenda ama alikuwa Mswahili wakati wapo anasema market, ile market, sasa market.
Yeah.
Basi market, market, market. Ni kama marikiti.
Yeah, then ikakuwa marikiti.
Mtu anakuambia I want to go to bury Sheba. I want to naenda kuenda kumzika Sheba. Nimekwambia, oh, you're going to bury Sheba. Twende bury Sheba. Mtaa ukaitwa Bury Sheba.
Oh.
Sijui umeelewa vizuri?
Yeah.
Yaani ndio hivyo, yani ndio ikawa hivyo.
Yeah.
Mtu anakuambia Mkilifi, Mkilifi ni mti tu. Kuna mti huu kama unaujua ambao ni mwarobaini, sio?
Mwarobaini.
Sasa huko Kilifi ambao ni Kilifi County yako mingi hiyo miti. Jamaa akamwambia,
Yes, lakini pia
Ndio inaitwa hivyo?
ikaambia huu ni Kilifi because of just the trees.
mi kwa nafikiri ni pia juu ya cliff. Si juu ya cliff?
Lakini Kilifi na Kilifi ndio wapi na wapi?
Si Cliffy, cliff, Kilifi.
Sasa ndo nakwambia, ndo tunarudi tena hapo.
Yeah. Yeah.
Lugha imevunjwa, cliff imetokea, inakuwa hiyo Kilifi, Kilif ambao ni cliff.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa baada ya hapo kuna kuja kumea miti.
Yes.
Point yangu ni kuna vitu vinaongezwa tena.
Yes, yes. Oh. Yes, yes.
Cliff ilikuwako kabla labda miti, sio? Sababu ya mambo ya bahari, sio? Lakini hatujui sasa ipi ilianza mapema.
Yeah. Yeah.
Either cliff, lakini cliff ni jina la kizungu, sio? Kumaanisha I'm going to the cliff, sasa I'm going to cliff, sio?
Yes, yes. Yes.
Lakini mwisho wa siku miti inatokea, kwa kuwa imemea Kilifi sana, haijamea Mombasa, haijamea Malindi, tambua basi cliff, basi mti ni pia cliff, Mkilifi.
Yeah.
Yaani wewe ukiwa pia binadamu unaishi pale na kama oh, wewe Mombasa wewe, kama ile wewe Mkilifi wewe.
Okay. Yeah.
Sasa mimi ni kama Mkilifi kwa sababu mimi sinatoka Kilifi.
Yeah.
Sasa mimi ndo Mkilifi, mimi ndo mwarobaini.
Yeah.
Yeah.
Damn.
Pia si Wajaka tulitengeneza zingine, usikuwe ati nyie peke yenu ndio mlitengeneza.
Yeah.
Hivyo sasa.
Si unajua vile nyanya jina hiyo nyanya ilitokea.
Yeah. Yeah.
Si mzungu alikama akapata mjaka anauza.
Yeah.
Auliza hizi ni pesa ngapi? Mzungu akamwambia hii ni 2 bob. Akamuuliza sasa na tomato.
Ambao tomato masharini.
Anamuuliza sasa na hiyo, yani ameshaambiwa bei ya kitunguu.
Yeah.
Sasa anataka kujua bei ya nyanya.
Oh, tomato.
Akapoint ya nyanya tomato.
Tomato.
Mzungu akasema tomato, tomato.
Unajua tomato na hii.
Sasa ina maana tomato credit inaenda kwa Waluo, sio? Kwamba ndo alitoa neno
Yeah.
Ndio mzungu hapo pia
tomato. Sasa
Lakini hii ya Zack ni joki.
anajua.
no, kama language, no, tukubali.
But yes, yes, that's our language.
Wajua we don't know. We really don't know.
Yes, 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 yes.
But kama ina make sense, twende nao hivyo. Kama hiyo tomato ambayo maanisha na hii hapa, sio?
Na hii hapa
Yeah.
Basi ni hivyo.
Yeah, yeah,
ndio ashaambiwa.
Ni hivyo kwa sababu Kiswahili hakiko old enough kuliko Kizungu.
yeah. Yeah.
Kizungu, hizo lugha Kigermany ni old, Portugal za wakati huo.
Yeah, na zote pia ni sheng za Latin.
Yeah.
Ndio ilifanya mpaka Latin ikakufa. Kuna the Latinos wanaitwa Latinos na ongeagi Kilatin. Ongeaga tu Spanish.
Yes.
Nacheki. So kuna hiyo element, but unajua it's a beautiful thing. Unajua hiyo ni kitu mufurahiaga, like iko nini najua.
Yani iko nini leo ni historical time. Yani iko nini today?
Jo. Iko nene.
Kuwa na, yani watu wanabidi watu wawe na kitabu pale, kalamu, uanze ku note, usikie Mwafrika anazosema Kaa La Moto, alafu na DJ Zack
Kuna kitabu eh.
Yeah.
upate hiyo uthibitisho, itakusaidia kwa history yako na mwanao.
Si ndio jo. Alafu najua at least kuna hii point sushinda tukiambia wasee hapa, like this country did not start as a country. Like hatuko hapa juu tuko tunataka, unacheki, like the British turned us into a country. Lakini before tuko hiyo country kulikuwa na hizi like all this like hiyo the Ngiriama alikuwa hapo na mwaifu wake wa tisa, unacheki.
Of course. Sehemu zao tu.
So kila mtu alikuwa
Kuna Daughters of Mumbi huko na kaka yetu huko the Kikuyus, unaona.
yeah. Yes.
Lakini pia hapa hata si as Kenya, as Africa.
Yes. Yeah.
Africa actually tukirejea hata nyuma zaidi, Africa was just one.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni bara la Afrika. Narudi tena hapo.
Yeah. Yeah.
Bara la Afrika. Unaona? Ambalo ulikuwa kama West Africa. West Africa kama tunakumbuka vizuri, ilikuwa hizo Senegal sijui na Mali na nini. Ilikuwa unaona ni moja tu yote mpaka imeingia kwa nchi zingine ambazo sasa hii tunaziita nchi.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa mfano, the funny thing ambao wameshindwa kucontrol ni huwa nawacheka sana wazungu nikiwaona walitengeza hizo stories za mipaka. Unaona? Funny thing ni kwamba think about if Africa was a state.
Yeah.
We could be more powerful kuliko any other space in this world. Lakini tukaonekana wingi utakuwa mkubwa. Kwa pamoja ni nguvu. So hata tuwapeleke individual wa jamaa. So tutengeze Kitogo kidogo, Kibenin kidogo, Kitanzania tumpate kidogo, Kikalio, tumpate Kikenya kama sikio hivi la nipanya. Huyu mwingine tumpate namba 7, huyu kina Kenan kule kwa Somali. So ikawa hivyo, unaona?
Yeah.
Lakini watu wameshindwa kucontrol. Kwa mfano, kunafika msimu mmoja kuna wanyama hapa wanatokaga Masai Mara hapa wanaenda Serengeti.
Yeah, yeah.
Alafu hawatumii passport wala nini, wanaenda tu.
Yeah, yeah.
Unakuja unaenda Masai Mara, unauliza wanyama, unaambiwa hawako hapa, hebu wasubiri ama wewe wapate Serengeti.
Yeah, yeah, yeah.
Kama kikweli ingekuwa hiyo iko toka zama hizo, kwa sababu hao ni nature, wanafuata nature bado.
Yeah.
Ingekuwa pale mipaka hawawezi kupita, lakini wanabidi ruksa. Ni sawa na Masai.
Yeah.
Masai unaona paka huku wako huku wako, ni kwa sababu hivyo ndio ilivyokuwa, sawa na Wadigo. Sawa, the Swahili mpaka Zanzibar mpaka Dar es Salaam wapi, ni kwa sababu tulibidi tupunguzwe, tukatwe katwe kama ni kama unajua kuku akiwa mzima hivi ukimshika hivi unaonekana una adabu. Lakini tukimkata kidogo kidogo watu wote watashiba. Ndio wazungu walikuja kaa kwenye meza, kila mtu anataka kushiba. Sawa? Na wakashiba kweli. Unaona?
Yeah, yeah, yeah.
Ambao sasa tunarudi haraka haraka ni kwamba sisi hizo stories sijui tumetoka Kongo, sijui zingine hata mimi sifatagi hizo story.
Yeah, yeah.
Lakini kokote tulipotokea fresh. Lakini tulipotoka tulibidi tu, unaona maji kanaenda hivi. Inabidi uweke kama kizibo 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 labda kama yani isipite yale maji. So yale maji utaweza kuyapata pamoja. So ukiweka kama ki ink, yale maji yote yanaharibika.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi sijui cash, Kushite, sijui Nilot, sijui bla bla, tukaleta pamoja, nyinyi ndo Kenya. Lakini wewe ukijiangalia hivi mzee, hauko mbali na Wanubi mzee, hauko mbali na watu kutoka Sudan bro.
Yeah. Yeah, yeah.
Unaona? Mzee Mzengala ndugu yangu kutoka hapa hapa Mombasa. Ukiangalia hivyo walichukuliwa kizazi chao. Achana na saa Mambombotela baba yake sasa. Ushaona?
Yeah, yeah, yeah.
Mpaka sasa alikuwa paka na mashimo hapa. Wale walichukuliwa huko kama maslave huko ma West Africa. Unaona? Kuja hivyo wakaja hapo Freetown, sijui kwa inaitwa Freetown ama nini.
Yeah, yeah, yeah.
Akabwagwa hapo, mwisho wa siku jamaa ndo akatengeza akajiita wamisheni. Ikawa kabila kabisa sasa hii kuna kabila inaitwa wamisheni. Kwa kuwa haikuweza kupita kikabila, wakabidi waingie kwa Urabai, wajichanganye na Warabai. Ushaona? Sasa wengi pale ni wamisheni. Yaani kwa kuwa missionary waliwakomboa. Unajua stories za Dr. Kraft nini hapo Rabai.
Oh, eh.
Sasa ikatokea tayari watu wakajiita sisi ni wamisheni because hawana origin. Ushaona?
Oh.
So zingine ni vituko, tunapitia kwenye historia ya vituko.
Alafu hiyo nini unasema ati walikuwa na hiyo nini? Walikuja na hiyo hole ya
Walikuwa babake Mwambotela. Watu wakimuona alikuwa na vishimo hapa. Yaani bado alama kwamba hivyo.
ile chain. Oh, okay.
Kama kengele, kengeleni pale. Si kuna kengele ukija kama Kongowea pale. Ikipigwa ndin ndin kwa oya maboti yashafika madawa hapa. Beba wajomba hao waeke hapo waende waende Uarabuni.
Yeah.
So it's not hating, man.
Yeah.
Alafu no one is hating in Iko Nini, au sio? The point is that's the truth, bro.
Yeah. Azi history hii unajua
Hiyo ndo history yetu ndugu zangu huko nje.
zi unajua uzuri wa hii show ni tushaiambiaga si Kenya hatuko hapa by choice.
Yeah.
Unajua like nani mzungu angeamua sisi ni watu wa Uganda tukaa sisi, mi ningekuwa Uganda saizi, ningekuwa Museveni, unacheki, yani si ati tuko hapa by choice.
Na tungeishi hivyo. Bob Wine.
Na the only reason subonga juu hizi story ni so that one day ita inspire one leader to make us Kenyans, 'cause ni ile story ya not yet a nation, sindio?
Yeah.
So we are just a country, not yet a nation.
We are just given actually. We never, we fought for whatever we were defeated.
Yeah.
Mimi wanasemaga hivyo. How can we, inakuwaje kwamba sisi tumeshinda alafu bado mpaka sasa
Tunatumia nini zao.
yeah, kila kitu.
Yeah.
Jana nilikuwa namwambia mtu, namwambia wewe mnajua hizi mastori kama Bankless sijui zilianza vipi? Watu wanajua kweli? Watu hawajui stori za mambo ya watumwa pale, ndo pesa za watumwa zilitumika pale, ushaona? Lakini ukiangalia hivi, si tunafurahi sasa tukiweka pesa zetu pale, ushaona? Lakini ndugu zetu walikufa pale, unaona? Story kama hizi sijui hizi maskuli ambazo tunasoma sasa sijui ma Free Town ni sehemu, yani sehemu zingine ambazo watu walipigwa wakauliwa pale. Imagine unasoma pale ambapo kuna wajomba fulani walikufa na wakazikwa, ushaona? Sijui hati leo tunajivunia Fort Jesus, tunajivunia Vasco da Gama. Sawa, ile si historia yetu. Ndio ni historia yetu kusoma, lakini pale mnajua historia iliyotokea pale. Leo kuna ngoma moja nilisema haijatoka kwenye album nyingine itakayokuja. Nimesema leo mnapiga picha kwenye jumba la Mtwana. Jumba la Mtwana ni Jumba Ruins.
Yeah.
Watu naonaga watu wanaenda madate kule wanapiga picha Jumba Ruins for Jesus. Baby, take a shot. Do you know hapo kuna watu walipigisha magoti almost 4 hours ama even 4 days.
Yeah.
Unajua hapo kuna watu waliuliwa hapa hapa tayari. Maziko hapa Aldina Visram, kuna kichwa pale kilifukiwa pale cha mzee wetu ambaye ndo alikuwa kama kiongozi wa kwanza wa pwani, alikuwa anaitwa nani? Sheikh Ahmed Mvita, na alikuwa Mdigo ule mzee ambao ni Mdigo Mswahili hao, ushaona? Alichinjwa na Wareno, kichwa kiko pale Aldina Visram. Watu wanajua kwamba pale kulikuwa na uongozi ambao tulipigwa na Wareno. Watu wakauliwa vibaya.
Yes, unajua ni ile kitu pia I think tuliongea kwa show fulani, tulikuwa na msee anaitwa Taingashira, tulikuwa tunaongea juu ya the westernization ya vitu. Sasa unajua the fact that the western wametuambia kwenda kwa place kama ruins ni romantic. Unajua we peleka dem yako kwa hizi, it's a what, it's an not a kit, it's a historical site. So uende hapo upige magoti uambie dem, "Will you marry me?" Inakuwa the shit. Yani ile history to ancestors tuko hapo chini tuko, eh! Hii place imejaa kisirani jo, watu walikufa, watu walipiga nduru, lakini wewe hutaki kujua juu wazungu wamekuambia ni romantic na vitu.
Imagine. Kisi, thank you. Yeah. Tumekuwa packaged.
Yeah, tumekuwa nini, so ile historia haiko. Alafu still tukibonga juu ya like the coastal people, kuna huu mama moja mpaka hata umename like your latest album after yeye, Mekatilili.
Yeah. Okay, yeah.
The only thing najua ni Me inamaanisha mama, alafu saa Katilili ni mtoto wake sasa.
Yeah. Kabisa.
So how's the women kwa hizi communities za Mijikenda wanakuwaga treated aje? Because this was like a leader, but she became a leader in her 70s, sindio? She was not young.
Yeah, actually 14 centuries.
Yeah.
So, yeah.
So alikuwa much much older akilead hiyo rebellion.
Yeah.
So
No, akiwa mdogo bado.
yeah.
Akiwa mdogo. Unajua kiongozi haongozi akiwa mtu mzima. Kwa mfano, Mwafrika wewe ni kiongozi.
Yes.
And flowers to you, brother.
Yeah, asante.
Whatever umefanya kwenye nafasi uliopata kwenye sanaa, unatosha kuwa kiongozi. Uhitaji kuwa 50 ndio ujiite kiongozi. DJ Zack ni kiongozi. Kuna watu mpaka leo kama si DJ Zack wacheza kwenye sehemu zingine za redio, mimi nadhani mpaka kuna time alikosana mabosi wake ili mradi amcheze msanii fulani.
Yeah. Yeah.
Kaa La Moto ni kiongozi. Unaona?
Yes.
Si lazima tufike 50 ndio tuzeeke tuonekane tuna busara.
Yeah.
Kuna watu wengine ujana wao tayari ni viongozi. Unaona? Yeah. Ujana ni moshi kwenu. Hello. So Mekatilili alihit baada ya tukio.
Yeah.
Kuna tukio lilikuwa linaitwa vita vya Chembe, ambao wazee wa Mijikenda waliita vita vya Chembe, lakini alikuwa Chembe ni pronunciation ya champion.
Yeah.
Kuna mzungu mmoja alikuwa anaitwa Champion ambaye alikuja pale Kwenye kikao cha wazee akakosa adabu.
Oh.
Alafu huyu dada huyu Mekatilili akampiga mbao. Ipo kwenye historia mpaka viko sehemu tuliwahi kuweka mawe hapo, community ya huko chini, ili mradi watu wajue hapa ndo ilitokea tukio.
Yeah.
So Mekatilili, hiyo ndo historia yake. Mekatilili alikuwa ni mama, ni ndugu na pia ni mzalendo wa nchi yake. Actually tumewahi kufightia mpaka yeye ndo amekuwa the first freedom fighter sasa kikenya.
Yes.
Sio Dedan Kimathi. Dedan Kimathi amekuja ma 1960s huko.
Yeah.
Sijui 50 60, sio? Huyu ametokea 18 centuries.
Yeah.
Sawa, not 18, sorry, 14 centuries.
Yeah.
Mama ana exist, ushaona? So yeye alichokuwa anakipigania sana sana, kama haraka haraka kumtambua sijui ni mashamba nini, sijui watu wake, but no, yeye alikuwa anapigania utamaduni, alikuwa anautangaza ukwao, anautangaza kwamba sisi tunafaa tujitegemee, tuishi kama sisi, tuwe na amani na vitu kama hivyo. Ushaona? Na aliupiga mwingi mama.
Yeah.
Aliupiga mwingi na plus tena alionyesha kwamba ni jasiri. Jasiri kwa sababu tukirejea haraka haraka tu ni mmoja kati ya wanawake wa kwanza kabisa kuwahi kuwa celebrated. Unaona? So Mekatilili wa Menza ni from the Giriama community ambao ni Mijikenda as a whole, na pia ni mtu ambaye alishape kuonyesha mwanamke kujua Mombasa kuna tabia moja nadhani pia kwenye lugha, wewe acha umama wewe.
Yeah. Yeah. Yeah, naijua.
Wewe unakaa kama msichana msichana wewe. Nani alikwambia kuwa msichana ama kuwa mama ni weakness?
Ni mbaya. Yeah.
Kwa mfano tu mimi niliwahi kusema pahali, mwanamke anabeba ujauzito miezi 9 na yuko salama tu, na hata ukitaka michezo yako unapiga kama kawaida tu.
Yeah.
Sawa? Na anaenda juu na anarejea chini, au sio?
Yeah.
Lakini sisi hapa tukishikwa na kijipo kwenye kalio hapa ningekuwa niko tunamaliza saa ngapi? Unaona? So hiyo ni kitu kidogo tu, ni joto.
Hiyo ni kitu ni point moja ile hatujuagi. Threshold ya pain ya women waga haya kutushinda. Unajua hivyo?
Thank you.
Na ni kitu moja hatujuagi, na the easiest way kuijua saa zingine waga kuishi na madem, like mtu kama mimi juu saa nimemarika na chiki nikiwa na homa vile nanitandika. Waga nikafa wewe akiwa na yana tutu vitu, alafu eventually uta notice juu ya internet wako mademu wako anakwambia like angalia vile watu wakiwa wagonjwa waga useless, but it takes you to see that.
Wataka usaidiwe kila kitu.
Alafu kama uone you like at the pain of giving birth nika ku break your bones, na unapata dem ana give birth sijui to 8 kids ni
Imagine. Zaidi ya hiyo, zaidi ya kila siku, kila saa na break your, kila ukiingia wewe unapiga madudu yako, akishika mimba anazaa.
yeah.
Kuna vitu fulani vinapungua ndani ya mwili.
Kuna pain, hiyo threshold ya pain. Alafu hiyo sisi ingekuwa ni sisi, hata tungekuwa na watu,
Yeah. Wewe moja hata tutaki tena
Hakuna, by the way, hakungekuwa na watu.
tungekuwa tuna extinction yani.
kabisa. Anyway, sijui kwa, si, anyway, sawa tu.
Niambia wasee
Umeelewa kuna ndapi?
Si unaweza enda, hii ni iko nini?
Unajua, wanasemaje? Wanawake wanakuambia kuna pain sana unapokuwa unaingia siku ya kwanza.
Yeah.
Kwani kama ukuta.
Yeah.
Sawa?
Yes.
Kufungua na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kuna ndugu zetu hapo salama tu sehemu zingine. Tuiache hapo. Anyway,
Yeah. Yeah. Yeah.
sasa back to Mekatilili. Mekatilili ana huo ujasiri. Yeye ameonyesha mwanamke anaweza, mwanamke ni nguvu, na mpaka kesho tutajivunia kuwa na mwanamke huyo.
Yes, yes. Yeah. Yeah.
Mwanamke ambaye hakuishi kwenye wakati wa Carolite sijui nini kujipamba. Alikuwa mweusi tu.
Yeah.
Mweusi kama kaa ama kama unaona kama kitaje kishogo cha Lupita vile, ushaona?
Yeah. Yeah, yeah.
Yaani hivyo yani. So kishogo.
Kishogo ni nini je?
So tunajivunia sana kuwa na ule mama.
Oh, okay. Oh. Kishogo ni kaa kisogo bado.
Ni kishogo, ni kisogo.
Oh.
So tunajivunia sana ule mama, na may her soul rest in peace.
Yeah.
Yeye pamoja na wanaharakati wengine kama kina twaje Mekatilili, kuna kina Mepoho, kuna vijana waliopigania pia kina Hamisi, unajua kuna vita vingi vilitokea kule chini watu hawajui. Mbali na hizo story uliambiwa story kwamba twaje hizi Kaya Bombo ni story za sijui wahuni tu. No, Kaya ni nyumbani. Kaya Bombo ni moja kati ya kaya za Mijikenda ambayo ipo sehemu za Digo huko, na wakawa wanapigania vitu vyao. So zile zote ni inspirations za Mekatilili. So Mekatilili was a freedom fighter and was a mother to the nation.
Oh. Yeah. Alafu tuki kuzi hour vile tulisema iko sponsor na Otieno Maranga, story tukizichambua kama karanga.
Yeah.
Tukimalizia this hour, kuna kitu moja lazima nikuulize. Hii niko nini?
Yeah.
So tunakuaga light kiasi.
Ruksa, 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 ruksa.
Tunakuaga light So kabla tu deep into stories za hip hop, kuna kuwaga na hii story moja ile like si waambiwa like dem wa coast, wanakuwaga wako na humility, ni wa humble, ni wa inaitangwa nini ile, si ile kujihumble, ni wa submissive. Alafu story inakuwaga
Wana huruma sana.
like at some point dem akiraisiwa coast, kuna kuwaga na ile session ukaa chini na maanti zake. So maanti zake wanamfundisha like how to be a good wife. So apart from kufundishwa how to be humble, vitu kama ile nikisikiza ile ngoma ya Ayena Yena ya wale wase, inakuwaga sijui nitoe viatu nikikuja, sijui nivue viatu.
Nisindikize bafuni hata kama nakujua. Yaani bafu ile pale, lakini nisindikize tu.
Yeah. So inakuwaga true, like is it part of the culture, like madem kukalishwa chini?
Yeah. Nice. Leo nimekaa na Mbara, so niulize tu pia. Kitu ambacho ngoja turudi hapo. Kitu ambacho kinafanya Wabara wanakujaga Mombasa alafu wanakula mpaka fare ni nini?
Yeah. Ni madem mama, I guess.
Yeah, of course ni madem tu. Na si Wabara peke yake, hata wazungu.
Yes. Yeah.
Mombasa ndo tume dominate, tumesafirisha wanawake wengi wako States kule. Wametuzalia kina Jay-Z na kina Lil Wayne kule. Sawa. So ipo hivi.
Yeah.
Kama Afrika yote kule kulikuwa na oral tradition, the grandmother na wajukuu wa kike, the grandfather na wajukuu wa kiume. Lakini kule Coast kumepigwa mwingi zaidi. Kuna hii sekta ambayo mdada, watoto akikua, wanawake kabla akishaanza kabla hajavunja ungo. Kuvunja ungo ni kubale.
Yes.
Mwanamume anaitwa kubale au anaitwa kuvunja ungo. Yani body na change, unashaona?
Yes.
So anapelekwa unyagoni. Anapelekwa unyagoni. Naongelea kuhusu coastal yote mpaka Zanzibar, mpaka Dar es Salaam huko ina apply the same.
Yeah.
Unyagoni ni itikadi ama utamaduni fulani ya mwanamke kufundishwa jinsi ya kuwa mke na kuwa mama bora kwa jamii nzima, sio kwa mumewe, kwa jamii nzima.
Yeah. Yes. Yeah.
So kuna mafunzo ya jinsi ya kumnadi na kumkosha mwanamume ili mwanamume asiondoke, ili mwanamume akishatoka kazini tu, akishamaliza interview hapa iko nini, yuko nyumbani, hapiti sijui hata anaenda sijui studio kwa Khaligraph nini, yuko nyumbani.
Yeah. Yeah.
Yaani unajua kabisa unakosa nini, unaona?
Yeah. Yeah.
Na yote ni yote ndo story wanasema sijui kitchen party sijui vitu kama hivyo, lakini sisi tuliupiga mwingi kabla kama sutra za ambao wanasema kwamba sijui ilianza India, sijui ilianza sijui huko Rome.
Yeah.
Sisi ilikuwa ni maromantic kabla hizo.
Yeah. Yeah.
Watu hapa wanajua hizo style. Yaani mwanamke mzee anasema kama 72 hivi. Sehemu 72 ambazo wanafundishwa na ukizishika vizuri angles, ukijifundisha vizuri.
Angles. Hey. Waswabara wakienda coast, haturudi Nairobi.
Sasa Wabara akija kule wanaishia kujua sehemu mbili tatu tu. Kuna sehemu kama 72 ambazo ukizishika tu dada yuko tayari vitani.
Yeah. Yeah.
Vita ambavyo havina pole ama samahani. Kwa sababu kitu kizuri mimi na aji wanaume ni kwamba ukioa mzee ruksa kupigana chumbani.
Yes.
Ukisikia misemo hii sijui mwanamke apigwe na kanga nini, huwa si ati kanga, leso, apigwe na leso. Sorry, mwanamke anapigwa na leso, apigwi na mangumi, sio?
Yeah.
Yani anapigwa, lakini ukitoa leso umpige, utakuwa uko vipi wewe? Asante. Ilikuwa ni hivyo tu. Ambao pia unajua hizi metali zilikuwa na matusi sana. Lakini watu hawakujua kujua kama hii story sijui sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Iko wazi tu, sauti hata na sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni.
Yeah.
Nyinyi mkafikiria ni nyoka tu. Ni hii nyoka inatoka pangoni na inaingia mdomoni ama pangoni huko.
Yeah, nyoka ni bolingo ya kasa.
Unaona?
Oh, okay. Yeah.
So kurudi hapo point ni kwamba wanafundishwa, hakuna ndumba, hakuna uchawi, hakuna sijui kuwekeana sijui kamute, hakuna hizo. Hizo ni stories za uongo kabisa. Lakini wanafundishwa jinsi ya kujua kucheza.
Yeah, yeah.
Wanajifundisha jinsi ya kujua kuhesabisha shanga. Mwanamume utaona amevaa mashanga. Point ya ile shanga ni kwamba mwanamume ukiwa unapiga michezo yako yani concentration, usifikirie studio unadaiwa, usifikirie sijui kuna album inatoka. Unaangalia zile rangi za shanga, una concentrate, focus, lens, una focus kama unachukua shot fulani hivi.
Yeah, yeah.
Huku unahesabu shanga pole pole. Unaweza ukihesabu hivi shanga mpaka ukifika huko kona unataka kuregea kiunoni. Mzee umekuja kitambo mzee.
Shona, umepata tabu nyingi zaidi ya ususa, tabu ususa. Ila so point ni kama hivyo, yani anafundishwa jinsi ya kukutabasamia.
Yeah.
Umetoka kazini, umechoka, unaona bosi amekujia juu, umefika ndani ya nyumba, unafungua mlango, habari mume wangu, vipi kazi? Ukiangalia habari anakusema, habari anakulaki nayo. Mzee, hiyo ni habari moto moto mzee.
Yeah.
Yani tayari alivovaa nini,
Amefunga kitenge tayari.
ameshafukiza sehemu zingine huko chini. Wanafukizaga watu. Watu kufikiza ni ubani, kuna vitu vya ubani nini.
Kufukiza ni kufanya nini?
Ukija kosi nitakupeleka dukani nikakununulie. Ubani vitu fulani ambao kama unapiga dua hivi, unaweka alafu unapiga moshi moshi hivi.
Kufukiza ni
Sijui inaitwaje kizungu lakini
hiyo word imepotea, but
Yeah.
yani
basically unakumbuka ile time TZ walikuwa wanatry kufight corona na the old remedy of
Yes.
yeah, kufukiza.
hiyo ni kufukiza. Sasa
Ni kama
Oh, okay.
steam
vile steaming, yeah.
Steaming. Oh, okay.
Lakini sasa na upande wa moshi sasa watu wanaweza kabisa wakafukiza mwili. Yaani ukiingia hivi unasikia, unaona kama uko Garden of Eden, yani harufu nzuri kwa hawa pale. Like anajua kukupikia nini, anajua wewe unataka nguvu. Kabla hizi zenu za chemistry za kuharibu hizi.
Yeah.
Anatoka na dada anaenda sokoni, anaenda kutafutia samaki pwani, anakuja kukuboilia, anakutafutia mihogo wa mchangoma, anakuboilia, anakuwekea nazi tu kidogo.
Yeah.
Unaona?
Ndio upate nguvu ya ku
anajishughulikia. She's doing something.
Anajishughulikia.
Iko nene.
Sasa hapa ndo ndugu zetu wa poti walitoka timing.
Yeah.
Hela nyingi zilishia hapo kwa mashangazi.
Yeah.
Tunaitaga mashangazi poa. Ushaona?
Yeah.
Sasa hawakuibii mume. Hawasemi ati kwamba mume wako njoo. Ni mume akienda siku moja akipiga mchezo kikweli, hususan hiyo haraka haraka ilikuwa inapewa sifa Wadigo.
Yeah.
Ndio maana kuna ngoma pia katika album inaitwa Natafuta Mrembo wa Mombasa asiyependa anasa na michezo ya kisasa. Mimi na The Band imesema hizo story.
Yeah.
Ushaona? Kwa sababu ngozi kwanza ni laini kama inaitwaje asali ya kitui vile.
Yeah. Ile
Unaona? Watu wanajua kuoga, watu wananuka vizuri, hakuna makokokoko huko chini. Unaona? Unaweza ramba hata kisigino. Alafu bahati mbaya awe mweupe. Ama bahati mbaya awe mweusi lakini melanin kitu fulani.
Yeah.
Alafu bahati mbaya sasa ana pumzi. Unasema ni Mike Tyson wa kike huyo. Sasa hayo ndo alifanya wakapewa sifa hiyo, wakaambiwa kwamba ni kama wanapoteza watu rada, lakini kiukweli
Yeah, 'cause si watu wa bara kile si uambiwa, si uambiwaga, first of all unaelewa game, alafu apart from game ile sport ina stay wet, najua yani the real way, 'cause unajua kitu watu wanasahau, I think watu wa bara ama I think the western world imekuja kudanganya madem ati hiyo responsibility ya kuwa wet it's on the man only, nacheki.
yeah. Thank you. Yeah.
But it's both way. We kazi yako ni kuwa mgumu, we kuwa mwet, kila mtu afanye job yake.
Ndio maana tunakuwa wagumu, tutoe hela haraka haraka. Tunakuwa mgumu.
Yes, unajua. Yeah, so inakuwa hivyo je. So hiyo first hour ilikuwa sponsored na Okeno Moranga, na imefanya tukaichambua kama karanga. Alafu sasa mostly Iko Nini tukianza hatuanzagi deep hivi. Hii ni the first time tume dive in history.
Yeah. Afu tuka
So wacha sasa to come to the man. So mostly waga lazima to learn about the boy that turned into the man. So ulizaliwa wapi?
Yeah.